Muonekano wa mwili wa Shilole umebadilika sana sasa hivi, kwa maana ya kwamba amenenepa sana kuliko kawaida. Na utakumbuka kuna siku tumezungumza hapa, yeye mwenyewe anaonekana ni mtu ambaye pengine anatamani kupungua na ana hamu kubwa ya kuanza mazoezi kurejesha ule mwili wake wa zamani. Lakini inaonekana ameridhika na sasa hivi unafahamu anafanya biashara yake ya chakula na yupo kwenye ndoa, na inaonekana Uchebe anampa mapenzi mazito kweli kweli, kwa sababu stress inaonekana hana, na ndio maana ameweza kuongezeka kiasi hiki. Sasa ukipita kwenye peji yake sasa hivi unaweza ukawa unacheka sana kutokana na videos ambazo amekuwa akiziposti. Kwanza kuna hizi video ambazo ameziweka kwenye akaunti yake ya Instagram, na hapa anaonekana akiwa anacheza na anaufurahia sana mwili wake. Ingawa utakumbuka kipindi kile alikuwa analalamika kwamba mwili huu pengine unamtesa, lakini inaonekana sasa hivi kidogo ameshaanza kuuzoea na anaenjoy kuwa na mwili huu. Na sasa hivi ameongeza mpaka jina lingine, anajiita Big Mama kutokana na ukubwa wa mwili wake. Nataka kwanza utazame video hizi.
Shortage wote zipo, wote wote. Nihesabie mpaka 100, twende. 1, 2, 3. Watu wanapima uzito, twende. Wote wote. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20. 1, 2, 3. I'm trying to be like flat girl, but I'm a big bear. I'm big mama himself, and I'm good, and I don't like it, and I'm feel good. I'm so proud of it. What, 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 20.
Well, sasa umetoka kutazama hizo video za Shilole na umemsikia akiwa anapiga hiyo broken English yake, na kuna sehemu hapa anajiita Big Mama himself. Unaweza ukaona hilo ni bonge la boko ametoa, yani kakosea, au sio? Lakini sio mara ya kwanza kwa Shilole, tushamzoea, amekuwa akiongea hicho Kiingereza chake cha kuungaunga, lakini mwisho wa siku anajaribu kujitahidi na wengi wanapenda kwa sababu anakuwa kama anawaburudisha, au sio? Sasa ukiachana na hizo video, kuna picha ambayo ina trend sana sasa hivi mtandaoni, watu wengi wameipenda. Alishare mwenyewe kwenye peji yake ya Instagram picha ambayo inamuonesha yeye akiwa na mumewe Uchebe. Na picha hii imeweza kupata comments nyingi sana hata kwenye peji yake ya Instagram. Kwa mfano, kuna huyu alikuja hapa akacomment, akamwandikia tu akasema, alafu linakuja jitu kirahisi tu linakubebea Uchebe wako, I say litie bisu la tumbo na wapenda. Shilole akamjibu akasema, naua kabisa, tutakutana PARADISO. Huyu mwingine akaja kumzingua kidogo, akamwandikia kwamba shishi, punguza mwili ndugu yangu, utadhani unakula matofali. Na Shilole akaja akamjibu kwa kuandika, mume wangu karidhika nao. Sasa unaweza kaona Shilole mwenyewe sasa hivi anaenjoy sana kwenye ndoa yake, lakini mwili wake ndo hivyo unazidi kuwa mnene siku hadi siku. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na muonekano huu wa Shilole? Share hapo kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.